Mtazamaji wa chaneli hii ya KKKT-DKMG Online TV, karibu katika makala hii inayolenga kukufahamisha mengi zaidi kuhusu shule ya sekondari Bishop Kibira BKSS. Mwandaji na msimuliaji wa makala hii mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Shule ya sekondari Bishop Kibira inapatikana katika kata ya Nyakato ndani ya halmashauri ya wilaya Bukoba, kilomita 5 kutoka Bukoba mjini mkoani Kagera.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Begashe, mkuu wa shule ya sekondari Bishop Kibira. Shule hii ina michepuo ya sanaa, sayansi na biashara. Kwa hiyo napenda nichukue na fursa hii kuwakaribisha wazazi na walezi kuleta watoto wao katika shule hii ili waweze kupata elimu iliyo bora.
Shule hii inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Shule ya Sekondari Bishop Kibira ilifunguliwa na kuanza rasmi kutoa huduma ya elimu mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Shule hii mpaka hivi sasa ina madarasa mawili, yaani kidato cha kwanza na kidato cha pili. Hivyo kutokana na miundombinu mizuri iliyopo katika shule hiyo, wazazi na walezi mnakaribishwa kuleta watoto wenu ili wapate elimu bora. Kwa kuwa shule hii inawalea wanafunzi katika maadili mema yenye msingi wa kidini. Hapa mchungaji mwangalizi wa shule hiyo, Mchungaji Christopher Mbuga, anaeleza kwa ufupi kuhusiana na hilo.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya shule yetu ya Bishop Kibira Secondary School, shule inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Kati ya mambo ambayo yanatiliwa mkazo katika shule yetu ni maisha ya kiroho. Kila siku tunaanza kwa sala ya asubuhi, sala ambayo inaongozwa na wanafunzi katika lugha ya Kiingereza, na sala hiyo inawajumuisha wanafunzi pamoja na watendakazi. Lakini pia jioni wanafunzi wanafanya sala baada ya kumaliza mlo wa jioni, lakini pia kabla hawajalala sasa katika mabweni yao, bweni la wasichana na bweni la wavulana, wanafanya sala kwa utaratibu ambao umewekwa na patron pamoja na matron. Inavyojulikana, shule hii inawapokea wanafunzi wa madhehebu yote pamoja na dini zote. Uhuru unatolewa hasa kwa Waislamu, siku za Ijumaa wanaweza wakaenda msikitini, lakini pia kama inawezekana kwamba Wakatoliki wakapata huduma hapa inawezekana, lakini kwa kuwa mpaka sasa hivi hiyo huduma bado haijapatikana, basi wanafunzi wetu wote tunasali nao hapa, wanaimba katika kwaya na wanashiriki katika maisha yetu yote ya kiroho katika shule yetu. Basi baada ya kuyasema hayo, nitoe wito, niwaombe wazazi watuletee wanafunzi. Ninajua kila mzazi anapenda mtoto wake apate elimu bora, yani ashamiri katika habari ya taaluma, lakini jambo la malezi pia ni jambo kubwa sana. Basi kwa hiyo shule yetu imejipanga kwa kuwa ni shule ya kanisa, basi kutoa hata malezi ya Kikristo na ya kidini kwa wanafunzi wetu ili tuweze kujenga kanisa pamoja na taifa ambalo limejengwa katika misingi bora ya maadili ya Kikristo.
Na hawa hapa ni baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo wakieleza mazuri wanayoyapata wanapokuwa shuleni.
My name is Salum Tasingona Swil. I am a student of Bishop Kibira and I'm also in Form 2 class. I would like to inform you about the uniqueness that we have at Bishop Kibira. The first thing is that our school offers quality-based teachers who are easy to be understood and teach well. Another thing is that our school also offers good infrastructure that aid in the teaching of students. By this I mean our school offers quality laboratories, sufficient classrooms, plus a good working library. Another thing is that our school provides a conducive environment for students learning. By this I mean our school is easy to be accessible and it contains spacious areas for students' private study. Also, I would like to inform you about our school that offers Spiritual services, which are aided by the students, and we also have a Sunday service.
My name is Elliot Dr. Jasper. I am in Form 1 class at Bishop Kibira Secondary School. I would like to tell you about the uniqueness of our school. First of all, our school has a lot of quality and competent teachers who teach us basing on competence-based curriculum. But also our school has enough infrastructures like laboratories, libraries, and classes. Secondary, at our school we have conducive environment which enables us to take refreshment and study properly. Like example, group discussion, private study, and debate.
Lengo la kuwalea wanafunzi katika misingi imara ni kuwaandaa vijana kuwa tayari kukabiliana na changamoto za maisha, kama anavyoeleza mwalimu mlezi wa tawi la UKWATA shuleni hapo.
Kwa majina ni Mwalimu Lightness Mgisha, ni mlezi wa UKWATA hapa shuleni Bishop Kibira Sekondari. Tuna wanafunzi mpaka sasa wanafunzi 130 wa UKWATA. Tunawaandaa wanafunzi wetu kujikita zaidi kimalezi, maana watu wote tunaamini kwamba kunakuwa na mmomonyoko wa maadili kwa vijana. Kwa wanafunzi wetu wanapomaliza kidato cha 4 au wanapokuwa likizo nyumbani, waweze kuwa na imani kwamba wao wanaweza wakapambana juu ya hayo malezi mabaya, changamoto, na pia kuwa wawazi pale wanapopata changamoto mbalimbali.
Mkuu wa shule hiyo Mwalimu Paul Begashe hapa anaeleza kwa undani kuhusiana na shule hiyo, akisisitiza juu ya mazingira bora yanayomruhusu mwanafunzi kusoma kwa utulivu na kuelezea jinsi shule hiyo inavyotoa kipaumbele juu ya afya bora kwa mwanafunzi awapo shuleni.
Shule hii ina walimu wanaotosheleza mahitaji, walimu mahiri na wenye ubora wa kutosha kuwawezesha watoto au wanafunzi kupata elimu inayotarajia. Malengo yetu makuu, la kwanza ni kuwa shule bora kiwilaya, kuwa shule bora kimkoa na vile vile kuwa shule bora kitaifa. Lakini kwa kuzingatia kwamba tunawafundisha wanafunzi hawa waweze kuwa na maarifa ya kuweza kutatua changamoto zao zinazoweza kuwakabili katika maisha yao, changamoto za kijamii, changamoto za kisiasa na changamoto za kiuchumi. Hivyo walimu wanajitahidi kuyatenda hayo ili tuweze kutoa wanafunzi wanaoweza kuwa watu sahihi katika nchi yetu na katika jamii yetu. Shule ina madarasa ya kutosha. Shule ina maabara zote tatu, fizikia, kemia na biolojia. Shule vile vile ina library ambayo inawezesha wanafunzi kwenda mle kujisomea. Ina vitabu vya rejea, kiada na ziada. Huduma za kijamii zilizo hapa ni huduma za maji, tuna maji ya bomba, huduma za umeme, tuna huduma za kiroho zinatolewa hapa shuleni. Tunaye mchungaji wanafunzi na tunaye sister mlezi wa wanafunzi, matron, na vile vile tunayo shule yetu inafikika kwa urahisi. Tuna barabara ya lami ambayo na ukitaka kuja inakufikisha moja kwa moja shuleni. Vile vile huduma za kifedha ziko karibu na shule yetu, mabenki CRDB, NMB na nyinginezo. Kwa upande wa mazingira, tunayo mazingira mazuri ya kuvutia. Mazingira yetu ndani ya shule yetu kuna miti ya vivuli na vile vile kuna miti ya matunda. Miti ya vivuli inawasaidia wanafunzi wetu kuweza kujisomea. Kwa hiyo mazingira yetu ni conducive, mazingira yetu yanavutia sana. Katika upande wa huduma za afya, mwanafunzi anapofika hapa anaunganishwa moja kwa moja na mfuko wa bima ya afya. Hivyo anapopata maradhi inabidi ahudumiwe kwa kutumia kadi yake ya mfuko wa afya. Lakini vile vile Tunayo sanduku la huduma ya kwanza hapa shuleni tunalotusaidia kuwasaidia wanafunzi ambao wameugua ghafla. Kabla hatujawapeleka sehemu zinazotakiwa, inabidi tuwape huduma ya kwanza hapa hapa shuleni. Lakini vile vile dayosisi yetu inayo vituo vya afya ambayo tunashirikiana navyo, kimojawapo Bukoba Town Health Center, ambacho tukiona kwamba mwanafunzi amezidiwa, inabidi tushirikiane nao ili waweze kufanya uchunguzi zaidi juu ya maradhi yanayompata huyo mwanafunzi. Lakini vile vile tunayo Ndolage Hospital ambayo iko Muleba, nayo vile vile tunaishirikiana nayo kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi anapata kutibiwa na kurudia katika afya yake njema. Karibuni muweze kuwaleta watoto waweze kupata elimu iliyo bora katika shule hii. Asanteni sana.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Online TV, ni matumaini yangu kuwa umepata fursa ya kuifahamu kwa undani zaidi shule hii ya Bishop Kibira Secondary School inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Swali langu ni kwamba unasubiri nini kumleta mwanao hapa BKSS? Wai sasa, nafasi bado zipo. Mwandaji na msimuliaji wa makala hii, mimi ni Eliud Henry Kwelebera, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja tu, KKKT-DKMG Online TV.